Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أشكر Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea na kwake Allah tujilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yote awezaye kumpotosha, na yote aliyoamua kukiuka kunako sheria yake naye akamwacha kunako upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumuongoza wala kumuokoa. Imani itakayomsaidia Muislamu ni pale tutadumu tukiwa tuko Uislamu winje na ndani, tukafikia kuondoka dunia tuko katika hiyo hali. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema, Allahumma amin. Ndugu zangu, kama kawaida tuliomba tu tunatoa nasaha na tukakubaliana kwamba tuwe tunazitoa, na leo usia wangu wa leo kama tulivyokuwa na wenzangu markaz asubuhi, kauli mbiu tuliyoombwa tuzungumzie, kaifa yattaqi almuslim min alfitan, Muislam kama Muislam vipi atajilinda na fitna? Allah atulinde na atuepushe na fitna, na ikiwa zimetokea Muislamu unatakiwa uchukue msimamo. Aya nyingi ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema alfitnatu akbaru min alqatl, fitna ni mbaya kuliko kuua. Fitna ni mbaya sana. Ukisikia sehemu kuna fitna usisogelei, wala usijiamini imani yako ukasema mimi haiwezi kunifanya kitu, usisogei. Fitna ni mbaya sana. Fitna ikiingia kwenye jamii ikakaa sawasawa, akili za binadamu hazifanyagi kazi. Anaweza akafanya mtu tasarufat, mtu akaonyesha msimamo ambao ni wa maajabu, na pengine mtu huyo watu wote wanamjua ni mheshimiwa, ni msomi wa dini, yani ni mtu ana heshima zake mjamii, lakini fitna ikiingia akili haifanyi kazi, anafanya mambo ambayo subhanallah. Mfano mdogo, kama mna kumbukumbu, miaka ile ya 94 yaliyotokea Rwanda, Allah ilinde nchi ile na nchi zingine. Nadhani mnakumbuka katika mauaji yaliyotokea Rwanda, watu wengi walikufa na kuna baadhi ya watu walifishwa waliokuwa wanasimamia mauaji yale au waliowakusanya wauawe ni baadhi ya watu wa dini. Nadhani mnakumbuka, kiasi ambacho ukitumia busara na akili, watu wa dini wale walitakiwa wawe ndio wawe kama mfano katika kuzima, eh? Lakini wakajikuta wao ndio yani wanawafungia wengine ndani, wanawaita wauaji waje wawaue, kwa sababu fitna ikiingia akili haifanyi kazi. Na hayo ukiyasoma kwenye historia ya Uislamu, wakati wa fitna ilipoingia kati ya Muawiya ibn Abi Sufyan na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wote maswahaba wa Mtume na wote wana kundi linawaunga mkono. Maswahaba wakapigana vita, wote Waislamu, wote maswahaba, lakini kwa kuwa ni fitna imeingia, akili haifanyi kazi, waliuana wengi sana. Allah atulindie nchi yetu na atulindie dini yetu. Kaifa yattaqi almuslimu min alfitan, Muislamu utajilinda aje na fitna isikugusi? Ziko njia nyingi sana, lakini binafsi nimeona nizikusanye katika njia nne, ili kwa wale watakaopata bahati ya kufata klipu hii au wenye wako kwenye darsa iweze kuwa ni rahisi sana kuweza kuyaelewa. Njia ya kwanza, ukitaka uepukane na fitna, ukitaka ujilinde fitna isikugusi, Alibadatu walqurbu ila Allah subhanahu wa ta'ala, njia pekee kubwa, jihimize kunako ibada. Iko hadithi sahihi, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alibadatu fil fitan kalhijrati ilayya, au kama qala rasul. Mtume anasema alibadatu fil fitan, mtu atakayetekeleza ibada wakati wa fujo, wa vurugu, lakini yeye ako kwenye ibada, thawabu anazozipata na mfano wa mtu huyo ni kama mtu amekimbilia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatukupata bahati ya kumdiriki mtume, lakini tunatamani na tunataraji siku ya Kiyama tuwe karibu yake mtume wetu Muhammad. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wale watakaopata utetezi wake, na tujalie tuwe miongoni mwa wale watakaokunywa kwenye haudhi yake. Kwa hiyo njia ya kwanza ni mtu kushikamana na ibada. Wakati wowote utaona machafuko, mashekhe hawapatani, maamuma hawapatani, Waislamu wamejigawa, lao sio moja, labda kuna vurugu ndani ya nchi, labda kuna hivi, shikamana na ibada, kwa sababu wa pekee mwenye uwezo wa kuirudisha hali kuwa sawa ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yake ya moto ni kun fayakun. Wengine wote ni juhudi wanafanya, lakini maamuzi ya mwisho yako mikono ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo njia kubwa ya kwanza ni kutekeleza ibada, na hiyo ibada na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itekeleze katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, aliltizam bil amali saliha. Kaka, ukiona matatizo yametokea, tumesema njia ya kwanza, shikamana na ibada, ujikurubishe kwa Allah. Aje kwanza, jichunguze mwenyewe, kwa sababu uhakika na uhalisia kila binadamu anajijua. Bali linsanu ala nafsihi, ndio kawaida eh? Kila mtu anajijua. Yakitokea matatizo, kwanza jitizame wewe, vipi mimi nimekaaje? Kutokana na vile unavyojijua, yale yote unayojua ulikuwa unayafanya mabaya yasiyomridhisha Allah, kwanza acha, acha. Kwa nini? Kwa sababu hauna uhakika kama hiyo fitna itakuacha mzima, unaweza ukafa. Usije ukafe ukaenda mbele ya Mungu uko mchafu. Ulikuwa usali, anza usali. Ulikuwa mzinifu, acha zina. Ulikuwa mwizi, acha wizi. Tenda matendo yaliyokuwa mema. Sawa jamani? Yaani zidisha ibada, zidisha dhikri, fanya istighfar, muombe Mwenyezi Mungu msamaha saa zote. Yaani ndio liwe neno lako kinywani, astaghfirullah, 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 Mwenyezi Mungu nisamee, kwa sababu hiyo itakulinda sana kuanguka ndani ya fitna. Kama utalidiriki hilo, huwezi kuongeza makosa juu ya makosa. Ya pili katika kujikurubisha kwa Allah na katika kutekeleza ibada, qiraatul Quran wa tadabburi. Kama unajua kusoma Qur'an, ulikuwa na muda mrefu hauisomi isipokuwa ndani ya sala, fitna imeshaingia, ipe Qur'an nafasi kubwa. Leo alhamdulillah, simu kama zote kuna application kitaka kuteremsha Qur'an inaingia. Pengine wewe usitombiwa na musafu, hiyo hiyo simu yako unachukua, unafungua, unasoma. Haujui kusoma kwa kutizama, soma basi hiyo hiyo sura unajua mkichwa, lakini isome sana, kwa sababu Qur'ani wamekubaliana masalafu saleh, afdalu dhikr alquranul karim, dhikri bora kuliko zote ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni Qur'an. Watadabburihi, sio tu kuisoma, hapana, na kuizingatia. Kila Muislamu awe msomi asiwe msomi, kila Muislamu yuko na sura yake ambayo anaipendaga sana. Saidi yako ni wapi? Suratul Mulk eh? Yeah. Kila Muislamu yuko na sura yake anaipendaga. Sio siasa ile kwamba ni Suratul Mulk ambayo wengine inaita Tabarak. Kila mtu ana sura yake anaipendaga, ni siri yake. Kila mtu. Na kuna mwingine anaipenda na hajui hata kuisoma, lakini ikisoma anakuambia hapo hapo, si ndio hivyo eh? Ikifikia sasa wakati wa fitna kaka, hiyo lala nayo uijue maana yake na tafsiri yake. Hiyo unayoipenda zaidi, ukiijua na tafsiri yake, Kwenye imani yako kuna kitu kitaongezeka, na kuna wakati Allah anaweza kukufungulia ukayagundua mengi ambayo ulikuwa hauyajui. Isikia nimeeleweka jamani? Suratul Inshiqaq, Allah subhanahu wa ta'ala iko aya pale anasema la tarkabunna tabaqan an tabaqin. Tafsiri yake ni Allah anasema mtapanda anga kwa anga. Zama za Mtume hii aya inateremka, maswahaba wanaiamini kwa imani yao. Wewe leo umejaliwa na Allah, uko kwenye hii karne ya leo, na pengine umesoma Kizungu, na pengine unafata kwenye viona mbali, unawaona watu wanaenda mpaka ukoo kwenye sayari nyingine, si watu wanaenda? Maana ni mambo ya aibu. Ukimsikia Muislamu anapinga anasema hakuna watu walishafika kwenye mwezi. Ni mambo ya aibu kwenye ulimwengu wa leo. Wewe kama hujui kaa kimya. Sawa jamani, kama hujui kaa kimya. Watu wanakwenda, Watu wanaenda kwenye sayari huko ya mwezi, wanaenda kwenye Mars huko, wanakwenda kwenye Jupiter, wanakwenda. Qur'ani iliyataja kabla, mtakwenda anga kwa anga. Wewe umesomeshwa shuleni, unakuja unagundua ndani ya Qur'ani kwenye tafsiri kuna kitu kinaongezeka kwenye nini? Kwenye imani yako na akili yako. Yaani yale tulikuwa tunasomeshwa na wazazi kwamba Qur'ani na subhanallah, Uislamu ni dini ya haki. Unakuja kuna sema ni kweli ni dini ya haki, kwa sababu huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni messager illettré, an-nabiyul ummi. Sio Qur'ani imesema hivyo eh? Ni mtume ambaye hakusoma, lakini ma dhalik, aya zimo zinakuja kuthibitisha hayo. Unakuja unasoma Surat Al-Furqan, unakuja unasoma Surat Ar-Rahman, unazikuta zile aya maraja al-bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Unazikuta aya kama hizo. Allah anasema bahari mbili zinakutana, lakini kati ya hizo bahari mbili kuna ukingo unaozuia maji ya huko yaingii huku na ya huko yaingii huku. Qur'ani zama hizo namteremkia mtume yuko Madina na Maka, kule hakuna bahari. Wewe umeishi kwenye dunia ya leo, unaona kwenye kiona mbali, labda umejidocument, umesoma kwenye vitabu, unakuja kugundua bwana, kumbe hizo bahari ziko ni Ocean Atlantic na Ocean Pacific. Wapi huko zinakutania South Africa kule. Imani inapanda. Wale wenzetu maswahaba waliamini juu ni maneno tu ya Mungu wakaamini, wewe unavieshi yemo. Allah wapanue fahamu vijana wetu. Kwa hiyo qira'atul Qur'an bitadabburi, kuisoma Qur'ani kwa kuizingatia. Wakati wa fitna kuna kitu kitaongezeka. Kisha na ya tatu ambayo ndiyo nyepesi kwa kila mtu isipokuwa mwenye atakataa, al-iktharu min as-sadaqa. Ukiona fitna imekithiri kaka, fungua mfuko wako, acha ugumu, toa sana. Kwa nini? Tuko na hadithi ya mtume wetu Muhammad, hadithun sahih, inna sadaqa, kwa hakika sadaka. Mtume ndo anasema kwa hakika sadaka tutfiu ghadhaba rabbi, ndo inazima hasira za Allah. Na ndio maana utaona hata mtu akitaka kufa, najua hamjaona, hata mimi sijaona, lakini Qur'ani imethibitisha hayo kwamba mtu anapokuwa ameshaziona alama kwamba hapa naondoka, sirudi. Maana ukimuona malakul mauti haubaki, na ukimuona tu haubaki. Kwa hiyo ukisikia yule jamaa alikufa, wakamkosha, wakamkamua ngama, walipoenda kumzika tu kumuingiza mkaburi akatoa chafu, kaka alikuwa hajafa wala alikuwa hajamuona malakul maut. Ukimuona tu haubaki, la yumkin, haiwezekani. Sasa ukishamuona kama alivyosema Allah, ndio pale kuna wakati mtu anapiga kelele kwenye kauli ambayo nyinyi hamsikii, lakini Mungu anasikia na malaika wanasikia. Anasema Rabbi, Mola wangu mlezi, Mola wangu ulioniumba, laula akhartani ila ajalin qarib, laiti ungenichelewesha hata kidogo. Swali linakuja, hasemi fa asum, hasemi fa usalli, hasemi fa aqra'u alquran, hasemi hayo, ungenichelewesha kidogo. Anasema nikafunga somo, Nikasali rakaa mbili, nikasoma Qur'an, nikafanya dhikri. Anasema nini? Fa asaddaq wa akum min as-salihin, nijitolee sadaka. Limadha ikhtara sadaq min dhimni al-a'mali al-khair? Kwa nini huyu mtu anachagua atoe sadaka katika matendo ya kheri ambayo ni mengi? Kwa nini kachagua sadaka? Kwa sababu anaelewa hapa nakufa, naenda kukutana na Jabbar Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye tayari nafsi yake anajua na mapungufu, Mungu kachukia. Ndio anakumbuka mafunzo ya Mtume kwamba sadaka inazima hasira za Mungu. Nicheleweshe nitoe sadaka ili hasira zako zipunguke, alafu ndio niondoke nikiwa miongoni mwa waja wema. Lakini majibu ya Allah ni automatical, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Na hiyo naitaka ni lan abadia, yani kamwe, abadan, Allah hawezi kuichelewesha nafsi pindi muda wake umefanya nini, umekamilika. Wallahu khabirun bima ta'malun. Tazama aya inavyoishi. Wallahu khabir, Allah yuko na habari tosha ya vyote mnavyovitenda. Yani hata akikuongeza huyo muda hautabadilika. Allah anajua na habari zote. Allah tupe mwisho uliokuwa mwema. Kwa hiyo njia ya kwanza ndugu zangu, wakati wa fitna ni kutekeleza ibada na kujikurubisha kwa Allah kwa kutumia hizo njia tatu ambazo nimekufahamisheni. Njia ya pili, al-akhlaq wasulukiyat. Allahu musta'an. Wallahi thumma wallahi, Waislamu wa leo, Allah tupe subira ya Rabbi. Subhanallah. Uislamu kama Uislamu, huyu Uislamu huyu ambao Mwenyezi Mungu katika Suratul Maida Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Siku ya leo nimeikamilisha dini yenu. Maneno ya Allah, neema zangu kwenu Waislamu nimezitimiza na nimekuridhieni Uislamu uwe ndiyo dini yenu. Swali linakuja, je, huyu Uislamu aliokamilisha Allah na hizi neema alizozitimiza Allah, hii dini ambayo Allah anasema waraditu lakumul islama din, na nimekuridhieni Uislamu uwe ndio dini yenu, ni huyu huyu Uislamu tunao hivi au ni ule Uislamu alikuwa nao Mtume na maswahaba? Kuna tofauti hivi? Mshakaa mkajifikiri ni ule ule au ni mwingine? Mbona mnadhani aje? Mbona mnaogopa? Hamtakufuru. Ni ule ule Uislamu alikuwa nao Mtume na maswahaba ndio huyu au huyu wa kwetu chama cha vijana na Uislamu uko modere? Jama, ni kopi au ni ule ule? Majibu, Uislamu kama Uislamu ni ule ule. Ad-dinu la tataghayyar ya jamaa. Dini kama dini kamwe haiwezi kubadilika, wala shaitani wasiochezee kwenye akili zenu. Uislamu ni ule ule, wa inma taghayyara an-nas, lakini kilichobadilika ni binadamu wale kakani, sio sisi, wale sio sisi. Wale waliokuwa karibu na Mtume ndio walikuwa wanagombana, walikuwa wanakoseana, lakini wao tofauti yao na sisi, ugomvi wao ulikuwa uingi ndani ya nafsi, ulikuwa unaishia hapa nje. Sisi wa leo wanaweka, na wakati mwingine mtu anamwanikia mwenzake meno amekaweka, na wakati mwingine Kiarabu kinapanda, mimi na wewe fi dunia. Waliobadilika ni binadamu wale, ndo wale Mtume alisema khairu nnas karni, watu bora, karne bora ni ile alikuwa Mtume na maswahaba. Kisha Mtume akasema thumma alladhina yalunahum, akasema kisha miaka 100 inayofuata ndio ile ya matabiin, wale walioona maswahaba wakumuona Mtume. Kisha Mtume akasema thumma alladhina yalunahum, akataja na miaka 100 nyingine ya wale tunaita matabi'u tabi'in. Yaani kwa lugha nyingine Mtume alitaja karne ngapi? Tatu. Zingine kimya, katika kimya. Sisi tuko karne ya ngapi? Ya ngapi? Ya 14. Au mnamuoni vizuri? Miaka ile pale 1440 ngapi? Na saba. Ile pale. Chukua divise par cent. Maana karne ndio mnaita mkifaransa ni siècle. Siècle ni 100 ans. Chukua ile divise par 100 utaone ngapi.
Tuko 14. Yeye Mtume kataja hizo, si tuko ya 14. Wewe unataka tuache? Zama za Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, nawape kisa kidogo. Ali sahaba tena khalifa, miaka yote mitano ya utawala wa Ali alikuwa mvita kati yake na Muawiya, na ndio maana futuhat, yani miji kupanua Uislamu zama za Ali haikuwa mingi, kwa sababu inshaghala bilhurubi bainahu, alishughulishwa sana na vita kati yake na Muawiya. Wote ni maswahaba. Mmoja miongoni mwa Waislamu waliokuwa alafu kwenye jeshi la Ali, mmoja akamwambia Ali ibn Abi Talib, akamwambia ya Amir almu'minin, kiongozi, zama za Abubakar na Umar Waislamu walikuwa kitu kimoja, hapakuwa vita, hapakuwa vita kati ya Waislamu. Zama za Umar hapakuwa vita, Waislamu walikuwa kitu kimoja, tulikuwa tuko zetu kitu kimoja. Zama za Uthman ibn Affan ndo kabla yako tulikuwa kitu kimoja mpaka kisi Uthman ameuawa. Lakini wewe miaka yote tukume tu tunauana wana tunauana tu, kwa nini? Jitizame kiongozi. Majibu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alimjibia akamwambia, sikia nikwambie, akamwambia zama za Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, ni kweli Waislamu walikuwa kitu kimoja. Abu Bakr kiongozi, wanaoongozwa raia wake ndo sisi, yani anataja yeye Ali ibn Abi Talib, ndo sisi. Na zama za Umar sisi ndo tunatawaliwa na Umar, na zama za Usmani sisi ndo tunatawaliwa na Umar. Zama zangu mimi raia wanaotawaliwa na mimi ndo nyie. Sijui kama lugha mnaielewa. Yaani kwa lugha nyingine, kama unanituhumu kwamba mimi, kwanza jitazame nyie, nyie ni wakorofi. Kwa sababu kama Abubakar alikuwa sawa na Umar, kwa sababu na wenye watawala walikuwa sawa. Alafu akampiga na dalili. Mtume Muhammad anasema kama takunu yuwalla alaikum, hadithu sahihi. Mtume anasema kama mlivyo, Allah anawapeni kiongozi kama mweye, maana haji malaika ava muri mwebwe. Mkiwa wapiga vigavu wezi, mtapata kiongozi mwizi mpiga vigavu. Mkiwa wakaidi wajeuri, mtapata kiongozi mjeuri wa kuwapiga, na mkiwa wapole, mtampata mpole. Kama mlivyo ndivyo mnampata kiongozi kama mwe. Kwa hiyo mkitaka badilike, badilikeni na mweye. Imeeleweka jamani? Naam. Kwa hiyo katika haya sasa, zama za Uislamu wa wale Uislamu ulifika mbali kwa sababu walikuwa na akhlaq, tabia nzuri, sulukiyat, mwenendo wao ulikuwa bora. Achana na maswahaba, maana tukienda kwenye maswahaba wakati mwingine hatuta avance. Wasogeleeni baba zetu mwaulize, wakati wao wako wadogo, vijana wabichi, babu zetu ambao ndio baba zao walikuwa aje kunako Uislamu? Majibu mafupi tu, wanakwambia mzee alikuwa hawezi kumtumikisha mfanyakazi ima wa shambani au wa uani kwake miaka hiyo, isipokuwa huyo mfanyakazi ndo anamuomba mzee nizae ndani ya dini bila kumtolea mawaidha. Mwenendo tu wa mzee uani na mke wake na namna wanavyomshika muamala, uhusiano unampelekea yule anasema na mimi mnizae mwa hiyo dini. Tizama zama zetu ndio viko leo, mtu unamtumikisha wakati mwingine mpaka miaka 10 na wakati mwingine ndio unamlingania, naambia haya hivyo, mbona haya kabisa. Mtu nikivunja gilasi mnanikata mshahara, nikikosha vyombo, nikipoteza kijiko mnanikata mshahara, nikipika maharage nikazubaya kiungua ninafokelewa. Yaani tabia yetu sisi sio hata ya babu zetu imefanya hata Uislamu ndani ya hizi nchi haupigi hatua. Mpaka ndani ya Burundi kuna lugha wanatumia, wanasema idini jabani Waswahili. Kwa nini? Kwa sababu wako wengi ambao uongo wamegeuza ndio njia ya kufikia kwenye manufaa yao. Allah waongoze na wasamehe. Kwa hiyo njia ya pili katika kuepukana na fitna ni tabia na mwenendo, na katika hii itumie pia kuna njia tatu. Ya kwanza, imsaku lisan, chunga sana ulimi wako kwenye zama za fitna kaka, usiongeongee ovyo, unaweza ukatereza kwenye ulimi na maisha yako yakapotea. Afadhali ujikwae kwenye kidole cha mguu hata kama utatoka donda kuliko kujikwaa kwenye ulimi.
Wanasema Waarabu kwamba thalathatun la taudu abada, vitu vitatu havirejei kamwe. La kwanza, alkalimatu idha kharajat, neno likitoka kinywani alirudii, rirenze umunwa riba rirenze impinga, likishavuka hapa limeenda. Na leo kuna vijana wanakutepwa hujijui, chunga sana unayozungumza. La pili, alwaqtu idha madat, muda, nyakati zikiondoka hazirejei. Le temps perdu ne revient jamais, muda ukishakwenda umekwenda, hautarejea. Kisha la tatu ndiyo kubwa zaidi, al-irdu idha ntuhikat, heshima ikiporomoka fanya ujuavyo hairudi. Heshima ikiporomoka fanya ujuavyo haitarudi. Na wale ambao tayari iliporomoka wape utakavyowapa, watachukua watapokea, lakini hawatakuheshimia. Ndio maana chungeni heshima zenu sana. Hakuna mtaji tunao baada ya Uislamu na afya kama heshima. Heshima ni mtaji, na ndio maana utaona wenzetu nchi za magharibi, japokuwa walikosa tauhidi, utamkuta akiwa ni waziri au akiwa ni rais au akiwa na cheo kikubwa, ikitokea tu swala ambalo linamuonesha litamvulia heshima, wao wanafanya nini? Anaacha kazi, anasema kuliko mwingine mimi na demission. Anaacha. Sasa anajua heshima nafasi yake kwenye jamii. Chunga ulimi wako sana, usikalii kwenye ubishi ubishi usiokuwa na faida na kuongea yale ambayo haukuyafikiria vizuri. Na ukifuata tu maneno ya Mtume, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, anayemwamini Mungu yupo halali na anamfuatilia na anaamini siku ya mwisho ipo, atasimama mbele ya Allah ataulizwa. Ukiongea ongea mazuri yanayomridhisha Allah, na kama hauna kaa kimya. La pili, at-taanni warifq. Katika njia hiyo ya mwenendo na tabia, jifunze at-taanni, uwe na uvumilivu, usiwe na haraka katika maamuzi, katika kufanya mambo. Warifq, na upole. Na iko hadithi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, alajalatu min ash-shaytan wattaanni min Allah, haraka inatokana na shaitan lanatullah alayhi, na uvumilivu na upole na utaratibu unatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwenye hili jifunze, usichukui maamuzi ya haraka haraka, hata ikiwa kwako, hata ikiwa kazini. Unapotaka kuchukua karar, maamuzi, jifunze vizuri, utizame ng'ambo zote, maana kuna mwingine anapewa tu ripoti, yeye tayari huyu atakwenda huyu. Kuna wakati unamfukuza na maasira yako, akenda huko utajutia. Sheikh. Mfano, kuna wafanya kazi unakutana anatumika sehemu, yuko na mkataba, yuko na contract mnaita mwenye, alafu kafanya tu kosa kidogo au hajafanya kosa, wewe unamswaki, anaenda kushtaki kule, labda na miaka 28, akaenda kushtaki kule kwa tribunal du travail, wanamuita wanamsikiliza, na wewe unaenda kusamba kutana, limuonea, anakuambia sio ulimfukuza yeye, mlipe mpaka miaka ile angepensione, labda pension yake ingetokea ni miaka 55, yuko na 28, wanahesabia kila mwezi mpaka miaka ile 55, utamlipa, baadaye utajutia. Ndio maana wakati mwingine inabidi uwe na busara, usichukui chukui maamuzi. Ni wanaume wangapi tumezikata kesi, anasema nilimpa mke wangu talaka juu nilikuwa na hasira Sheikh, lakini hivi imeisha. Aliyokutuma umpe nani? Una hasira, jiziwie. Sawa jamani, utaratibu na upole. Na vile vile ni vizuri kwenye ile unafanya istikhara, unamwomba ushauri Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kufanya jambo lako lolote lile. Wewe unaweza kuona unaona la kheri, kumbe sio kheri, au unaweza kuona la shari, kumbe sio shari kwako. Allah ndio anajua, wewe hujui. Sali rakaa mbili za istikhara, umshaurishe Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha pointi ya tatu kwenye hiyo ya mwenendo na tabia, al-ibtiadu anil munafiqin. Jitahidi sana ujitenge mbali na wanafiki. Na hapa wanafiki tunakusudia wanafiki wa matendo, les hypocrites en français, injyaja mu Kirundi. Utawajua aje? Mtume alishakufunza ayatul munafiki thalatha, na kwenye hadithi nyingine akasema ayatul munafiki arba. Jitenge mbali na wanafiki wa matendo. Utawajua aje wanafiki wa matendo? Yaani watu wanaokunafikia.
Mtume kwenye hadithi ya kwanza akasema alama ya kuwajua ni hizo tatu. Ya kwanza, idha hadatha kadhab, akiongea ni muongo sana, huyo hafai kuwa karibu yako, huyo swaga haraka sana. Watu waongo hapana, sio kukaa nao. Wa idha waada akhlaf, na akiahidi atimizi. Huyo ni unafiki, mtu anakuahidi kitu alafu atimizi. Sifa ya tatu, wa idha tumina khana, akiaminiwa akapewa amana, hifadhi hii mpelekee fulani, anafanya khiana na anageuza inakuwa kwake, na wakati mwingine anakataa kama kumpa kitu. Na kwenye hadithi aliyosema ayatul munafiki arba, Mtume alitaja hizo tatu, alafu akamalizia mwisho akasema wa idha khasama fajara. Katika alama za mnafiki, anapogombana anavuka mipaka katika matusi. Wako watu wanakutana ni kijana mashaallah na ndevu, mandhari ya sunna, kwenye madarsa hakosi, lakini umkute huyo huyo penyewe anashwana, wamemkosea, la ilaha illa Allah, anatokwa na matusi mkinywa kama vile utasema ni mtu aliyehifadhi. Yaani wakati mwingine wewe ukimwona ni ule mwana jua huyo. Kuna mashehe mtu anawajua akichafuka, yaani watu wanajua yule shekhe namjuaga ndio huyo. Wapo baba, si wapo eh? Na wakati mwingine ndio shekhe mwogopa Mungu, toka, hakuna vya gosha droite, huyu shekhe ni mnafiki. Kwa sababu Muislamu wa sawasawa hata akichukia anakuwaga na mipaka. Kwa nini? Sibabul muslim fusuq, Muislamu amchafui Muislamu mwenzake abadan. Eti msikie amemtukana kwa mama yake, amemtukana kikabila, amemtukana abadan, haiwezekani. Sasa anajua ni fisq, ni kharij min sharia, anakuwa ameenda nje ya sheria ya dini. Uislamu umetukataza kuchafua mtu, hakuna aliyemuumba mwingine, utamchafuaje? Allah tulindie imani yetu. Tumesema ni njia ngapi? Nne. Ya kwanza tumesema ibada na kujikurubisha kwa Allah ina njia tatu. Ya pili tumesema akhlaq wa sulukiyat, tabia na mwenendo, ina njia tatu tumezitaja. Tunaenda ya tatu, alilmu wal ijtimaa. Katika njia pia ya kuepukana na fitna ni kuitafuta elimu na kuwa pamoja na wengine. Kuitafuta elimu yaje ni njia tatu pia. Njia ya kwanza arrujuu ila ulama, swala lolote utakuwa ulielewi, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Naam, uliza wa maulama wale wanachuoni mashekhe, unaona wana msimamo, kawaulize wakuelewesha katika yale ambayo yanayokuwa yamekuchanganya, kwa sababu wale ndio wanakuwa wanajua dini imesema nini. Pili, luzumu jamaati muslimin, usikae pembeni, usiwazili wenzako, jitahidi uwe pamoja na wenzako. Na ndio lile neno alisema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, atharun, sio hadithi, ni maneno yake. Anasema ma takrahunahu fil jamaa khairun mimma tuhibbunahu fil furqa. Ibn Mas'ud anasema ma takrahunahu fil jamaa, yale yanayowakera yanayowauzi msiyoyapenda kati yenu, lakini mko pamoja, ni bora ya wakere na ya wauzi kuliko yale ambayo kila mmoja anataka awe kivyake vyake. Bakieni tu pamoja, hata kama kuna mambo fulani yanawakera, lakini mbaki mko kitu kimoja, wakere hivyo hivyo na mko pamoja, kuliko kujisepare kila mtu awe kivyake na ajisikie kama yuko huru. Uislamu haukubali. Amri ya Mungu ni wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mungu hajasema wala takhtalifu, alisema wala tafarraqu, bakieni nyote kwenye dini yake Allah, msifarikiane, kwa sababu kufarikiana kunaleta uadui, kunaleta na udhaifu. Ama ikhtilafu inakuwa kwenye muono, kwenye fikra. Hata mashekhe waliikhtilafiana, huwa tunasomeshwa kwenye fikra, ikhtalafa ulama. Ikhtilafu ni jambo la kawaida. Wewe unaweza kuwa na muono huyu na mwingine akawa na muono huyu, kilichobaki ni shura. Allah tulindie dini yetu. Kwa hiyo alilmu walijtimaa, watu waitafute elimu kwa kila njia na kuwa pamoja. Na hii ina njia tatu. Ya kwanza ni kurejea wanachuoni kuwauliza maswali. Ya pili, luzumu jamaatul muslimin, ni mtu kushikamana na wenzake Waislamu, usiwaache, bakia nao pamoja. Lakini kwenye hili kuwa makini, Sio wachafu na wazuri mchanganyikane, hapana. Mkimjoni mchafu naambia mzee tupishe, wewe na sisi haiwezekani. Ni mnafiki, kaa pembeni. Wale mtakaoona kwenye macho hawa kidogo wafadhali, ndio shikamaneni, tupendane kwa ajili ya Allah, na ikibidi kuchukiana tuchukiane kwa ajili ya Allah, ili tuwe miongoni mwa wale watu saba watakuwa chini ya kivuli cha Allah. Warajulani tahaba fillah ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi. Hadithi tushazungumzia mara nyingi. Tatu kwenye hilo, ittiba'u amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, uwe miongoni mwa wale wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Usitosheki tu na kwenye swala la kupatanisha waliogombana, lakini na wewe amrisha mema na ukataze maovu. La mwisho ambaye ni la nne na ndo la mwisho katika pointi hizo kubwa kubwa tatu, baada ya alilmu walijtima, alimanu wa thiqatu billah. Wakati wa fitna jitahidi sana uwe na imani, usiritadi. Maana kuna wengine matatizo yakizidi anaritadi. Hamjaona mtu anaugua mitihani, mara mapepo, mara nini, amefanyiwa ruqya, amefanyiwa hivi, anakosa uvumilivu. Kesho nasikia ameenda kanisani kusomewa, kuombewa, wanaita wenyewe, nimeenda kwenye maombi. Nadhani wako jitahidi fitna ikizidi hata kwako, baki kwenye imani yako, usiharibu imani yako. Wathiqatu billah, na muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujue kwamba kama walivyosema wenye kusema, kadiri ya giza litakapokuwa likubwa ni lazima mchana uingie, si ndio hivyo jamani?
No.
Au giza linaendelea mpaka kiama? Haiwezekani. Kwa lugha nyingine, si Mungu alisema innamal usri yusra, kila kwenye uzito kuna wepesi huko mbele. Kwa hiyo lazima uamini ile kwamba haya matatizo nayo ipo siku yatakwisha, ipo siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atayaondoa. Na hii ya iman na thiqatu billah, ukitembelea njia mbili tu automatical vitaingia kwenye nafsi yako. Njia ya kwanza, al-imanu bilqada'i wal qadar, kuamini ya kwamba alichopanga Mungu ni lazima kitokee, na kile hakupanga Mungu hakitotokea. Hakitokei chochote isipokuwa Mungu ametaka. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Uishi katika maisha yako unajua hivyo, hiki kimetokea Mungu alipanga na ametaka kitokee, hichi akikutokea Mungu hakutaka. Basi la pili, husnu dhanni billahi watafaul, mzanie Mola wako vizuri, na kila siku msimamo wako uwe unaenda kote positive, atafaul. Maana kuna watu ni wengine ndio mtihani, yaani mfano mtu hana kazi, yuko krizi, alafu alienda kuomba kazi sehemu kanyimwa, alienda kulima shamba, wengine wamevuna hela kwake wapi? Wakati mwingine wanakuja kumpitua mzee, kuna sehemu wametangaza wanapana kazi, wewe kuna permit twende. Unasikia anakuambia acha hivyo shekhe, niliyozoea kubeba nini kile Kiswahili, niliyozoea kubeba uyoga, sijui uyoga kapo lilizoea kubeba uyoga, ukiweka nyama litatoboka. Yaani mtu anakata tamaa mwenyewe, anakuambia hai, mimi shekhe, mimi ni fungo la kukosa. Yaani mwenyewe unajikatia tamaa, utakuwa la kukosa kweli. Lakini Muislamu ni yule ambaye hata hauna swala, hauna kabisa, lakini unasema insha Allah, ipo siku na mimi Mungu atanipa. Wewe na hiyo familia yako umetoka huko, hamna bosi hata mmoja. Shekhe, hakuna mwenye alizaliwa navyo, ipo siku na mimi Mungu ata. Yani mzanie Mola wako vizuri. Allah kwenye hadithul Qudsi, Allah anasema wazi, anasema ana inda husnu dhanni biabdi. Mungu mwenyewe ndo anasema mimi Allah niko kule atakaponizania vizuri mja wangu. Ukimzania atakupa, atakupa, na ukipindisha, ukimzania sintopataga, kaka, hautopata. Acha kukata tamaa, muombe Allah. Alafu akaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema ud'u rabbakum wa antum muqinun walaysa mu'minun wa antum muqinuna bil ijaba. Wallahi hadithi nzuri sana, kila nikiisoma nasikia nafsi yangu imetulia kabisa. Mtume anasema ud'u rabbakum, muombeni Mola wenu, wa antum, ili hali mko na yaqini, atasema imani, Muombeni Mola wenu mkiwa na yakini kama atakupokeleeni maombi yenu. Unasikia mtu amesikia kwenye mawaidha, wamemwambia ukitaka kuona tatizo lako amka usiku wa tatu wa mwisho saa 8, saa 9, saa 10, Mungu alikuwa ameteremka kwenye mbingu ya dunia na ananadi Mwenyezi Mungu, man yaduuni fa astajib la, nani mwenye kuniomba nimuitike, wa man yasalni fa utiyahu, nani mwenye maombi yake nimpe, wa man yastaghfirli fa aghfir la, nani anahitaji msamaha nimsamehe. Hadithi sahihi ya Abu Huraira katika Sahih Muslim. Mtu amepokea hivyo, amka na wewe usali umwombe Mwenyezi Mungu. Alafu kijana amelala na mwenzake, hasa katika wale vijana ambao bado ni mabachala, ingawa haijuzu mwanamume kulala na mwanamume mwenzake kitanda kimoja, na tushaongea hapo, hata ikiwa ni kashambreti laleni mbalimbali, haijuzu kulala nafasi moja, dini haikubali. Sasa usiku tu unaona kidume hicho kinaamka, mwenzake anamuuliza, mbona unaamka unaenda hii? Nilipokea kwenye darasa kwamba hii ndio mida Mungu anatoa munada. Sasa na mimi nataka nijaribu. Kaka, ukijaribu hupati. Mungu hajaribiwi. Acha nipime. Hizi lugha ziko eh? Acha ni wallahi, ukipima haupati, wallahi haupati. Lakini tekeleza ukiwa na yakini. Alafu na katika kuomba unajiamini, katika kuomba unajiamini. Allahumma anta rabbi, ima mkiarabu ima mkiswahili, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, Mola wangu, hakika wewe ndio muumba wangu uliniumba, hakuna mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Mola wangu, wewe ndio Mola wangu, wa ana abduk, na mimi ni mja wako. Allah, nainua mikono yangu nikiwa mnyenyekevu. Allah, sina mwingine Allah isipokuwa wewe. Ukinifukuza naenda kwa nani? Ukinipa utaomba nini? Ukininyima namshtakia nani? Si ulisema tukuombe utatupa? Allah, ninakuomba nikishahidilia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa wewe. Allah, ninakuomba nikiwa na yakini ya kwamba utanipa. Allah, si wewe ulisema unamuonea aibu mwenye kukuomba arejeshe mikono yake ili hali hujampa? Na kuomba kama mja wako na nina yakini utanipa. Mola wangu, nipe na mimi. Unataja na unaeleza sababu. Ya Rabbi, nipe na mimi kipandwa, nasumbuka kwenye mstari ili na mimi niwe nafika hapa na hapa na hapa. Wallahi Mungu atakupa, wallahi atakupa. Anawapa hawa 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 ambao sasa kuwataja, anawapa, itakuwa unasali vitano, wallahi anakupa. Na kama ni maradhi, na kama ni maradhi vile vile, Mola wangu nimehangaika, sababu zote nimezifanya, hospitalini nimeenda, ruqya nimefanyiwa, ya Rabbi, Mola wangu niondolee haya maradhi, najua kwa wewe unaweza. Allah wallahi atakupa. Inna rabbakum hayyun karimun yastahi min alabdi idha rafa ilayhi yadayhi an yarudahu masifra. Mtume anasema Mola wenu ni mkarimu. I wallah, wallahi Mungu ni mkarimu, ametupa vingi kabla hatujamuomba, ametupa afya hatujamuomba. Angetaka angetuumba tungekuwa vilema kama wengine. Wallahi ametupa watoto, ametupa afya njema, ametupa elimu kadiri alivyotupa ya kidunia ya kidini, ametujuza namna ya kuvaa. Allah ametujalia tumemjua yeye kama ni Allah. Nani kati yetu aliumba huyu Muislamu? Nani? Wallahi hakuna. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tumshukuru Allah ambaye alichagua katika wengi aliwaumba akawajalia kwa Uislamu. Laiti asingepewa Uislamu Allah, tungekuwa miongoni mwa wale wamepata hasara. Muombe Mola wako ambaye ni mkarimu. Mtume anasema ni hayyun. Allah ana aibu sana, na aibu yake inazidi pale ambapo ukiinua mikono yako unamuomba ayarudahu masifu, eti umalize dua yako ili hali haijapokea. Mungu anakuonea aibu, lakini swali linabakia ni aibu kwa kila Muislamu? La, sio kwa kila Muislamu. Allah alishajibu, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin. Allah anaonea aibu wacha Mungu. Kaka, kama uko mchafu unaweza ukaomba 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 na ala mtizama tu mdomo anajikosoa, utizame, badilika, uwe katika waja wake wale wacha Mungu. Allah tuzidishie ucha Mungu.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.